Nikitumia kauli moja ya nini ambacho nimekiona katika maonyesho haya ni kwamba sasa tutoke kwenye maonyesho, twendeni kwenye vitendo. Teknolojia ambayo nimeiona katika mabanda mbalimbali, maendeleo ya kisayansi na teknolojia na ubunifu ambao nimeuona katika mabanda na vibando mbalimbali. Tutoke kwenye maonyesho, twendeni kwenye uhalisia, twendeni kwenye vitendo. Na ili kuboresha maonyesho haya ya Sabasaba ya Nane Nane sambamba na teknolojia tulizoziona kuwafikia walengwa, napenda kutoa wito kama ifuatavyo. Moja, kutambua ubunifu na teknolojia mpya zinazoonyeshwa katika maonyesho ya Nane Nane ili kuweza kuzikuza na kuzisambaza kwa walengwa wakiwemo wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo tunachotakiwa tumeona hapa, lazima tu document, lazima tutambue ubunifu na teknolojia ambazo zimeonyeshwa hapa ili kuweza kuvikuza, kwa sababu nimeona teknolojia katika banda la SUA la kufanya umwagiliaji ukiwa umekaa nyumbani kwa kutumia simu yako mkononi. Ningetamani teknolojia hapa, wadau wetu wa SUA, isiishie tu SUA. Tunataka tuione katika vijiji vyetu, tunataka kuiona katika halmashauri zetu, tunataka kuiona katika mitaa yetu.
Naitwa Kasilda Mgeni, ni katibu tawala wilaya ya Bagamoyo. Tuko kwenye maonyesho ya kilimo Nane Nane kanda ya Mashariki ambayo yanafanyikia mkoa wa Morogoro. Maonyesho haya ni muhimu sana kwa wakulima. Mara nyingi maafisa ugani wetu wameshindwa kuwafikia wakulima kwenye maeneo yao kutokana wakati mwingine na jiografia na mambo yanayofanana na hayo. Lakini maonyesho haya nadhani ni wakati mwafaka wakulima kuja kujifunza teknolojia zinazoonyeshwa kwenye maonyesho haya. Kuna wataalamu hapa, lakini kuna vipando na pia kuna mifugo, namna ya kufuga mifugo kwa kutumia utaalamu unaotakiwa ili mifugo iwe na tija, lakini na kilimo chetu ili kiwe na tija lazima wapate utaalamu. Sasa mara nyingi wananchi wanafanya kama maonyesho ya Nane Nane kama fashion, anakuja ananunua nguo Nane Nane anaondoka. Sio lengo la maonyesho haya. Maonyesho haya yana lengo la kuwasaidia wakulima waweze kupata ujuzi na kwenda kuzalisha na kilimo chao kikaonekana kuwa na tija.
Mimi jina naitwa Rajabu Ramadhani Msangi, natokea Mvomero Turiani. Mimi naona kwamba kubwa la msingi la kufanyika kwa ajili ya kuongeza uboreshaji wa uzalishaji wa mazao kwa wakulima ni kwanza mabwana shamba, kwamba semina vijijini zimekuwa ni hafifu sana, kwamba mabwana shamba ni wachache ambao wanatekeleza ile jukumu lao, kwa sababu wakulima wengi wanaojielewa, yani kutoka kwenda kuomba ushauri wakati imefikia kipindi cha kilimo ni wachache. Unakuta yeye akikurupuka anaangalia tu kwamba fulani alipanda mbegu fulani, nimeona ni bora, anaokota anaenda shamba anapanda, haelewi kwamba atangulize mbolea gani, haelewi kwamba kwa muda gani ni mimi nipande na muda gani mimi niweke dawa, yani haelewi. Kwa hiyo anauliza mbolea gani umeweka, hata kiwango cha mbolea haelewi.
Tena anakariri kwa mwenzie.
Umeona? Kwa hiyo unakuta hii ni mojawapo katika. Kwa hiyo inafikia stage hata kwamba zile mbegu ambazo tunauziwa inaonekana kwamba wale wauzaji wa mbegu wanaonekana kwamba kama wanawadanganya watu, mbegu sio halisi kutokana na yale matangazo au vipeperushi vilivyo, mtu anaona kwamba kama nimeibiwa. Lakini unakuta kwamba taratibu hajafuatilia taratibu, kwa hiyo unakuta kipato kinakuwa chini na kila mwaka tunaendelea kuwa duni. Kwa hiyo mimi natoa shauri kwamba elimu zaidi vijijini ipitishwe, semina hamna.